Sasa venye aliniacha, huyu kijana aliniita. Akaniita mahali alikuwa analala juu alikuwa na room yake, na room yake ilikuwa mbali na mahali sisi tulikuwa tunalala. Akaniita. Kuniita nikaingia. Kuingia akaniambia, "Nyawira, kenye nitakufanyia usijaribu kuambia mtu yeyote. Na ukiambia mtu ndio nitakuua." Na juu nilikuwa mdogo, nilikuwa na kitu kama 13 years. Akaniambia ukijaribu kupiga nduru nitakuua. Nilikuta tu ameniinua akanishika akanipeleka kwa kitanda.
Hello, beautiful viewers. How are you doing? My name is Zadok Thomas, and I want to welcome you back to another episode right now, right here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Naivasha na tuko na story ya mwanadada hapa ambaye atatupigia story, na natumai kwamba hii story ukitazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho utajifunza mawili matatu. Na kama umetujoin na hauja click hiyo subscribe button hapo chini, can you please click it and also share this video? If you share this video, it will enable us to reach as many people as possible, na you'll be supporting us kwa hii mission yetu ya kusaidia ama ku air out stories kama hizi. So karibu sana kwenye interview ya leo.
Asante.
Labda jina lako wewe ni nani na wewe hufanya nini?
Kwa majina yangu naitwa Martha Nyawira wa Mwea na nimezaliwa pande za Kirinyaga na huko ndio nimelelewa na huko ndio nimesomea.
Kirinyaga County.
Kirinyaga County.
Labda jina la toto, naona uko na mtoto mrembo hapa, labda jina lake?
Anaitwa Talia.
Talia.
Talia na Mngwana.
So labda tupe story yako imekuwaje?
Sasa stori yangu, mimi nikiwa mdogo, tukiwa huko Kirinyaga, tulikuwa tunakaa Kirinyaga na wazazi wangu. Lakini juu nilikuwa mdogo, sikuwa najua ati wale ni wazazi, nilikuwa najua wale ndio wazazi wangu. Lakini venye niliendelea nikiwa mkubwa, nikakuja nikajua wale hawakuwa wazazi wangu. Mimi nilitupwa nikiwa na 2 days. Nikatupwa mahali kando ya mto na mamangu akaniacha hapo na akaenda. Sasa hapo ndio huyu mwenye amenilea alienda na akanipata nimetupwa na akanichukua. Na kunichukua wakaenda police station akaongea na juu mamangu mlezi hakuwa amefanikiwa na mtoto. Sasa ikabidi aseme atanilea nikuwe mtoto wake.
Ni kama adopt, alikuwa adopt?
Ni kama aliniadopt.
Ehe.
Akasema sasa atanilea kama mtoto wake. Juu hakuwa amefanikiwa na mtoto. Na huyu babangu sasa mlezi naye hakuwa anaona.
Ehe.
Alikuwa blind man, hakuwa na macho. Sasa walinichukua na wakanilea na ikafika wakati wa kupelekwa shuleni. Nilienda nikasoma, nikafika class 3. Kufika class 3, mamangu alishindwa na kunisomesha. Juu sasa yeye ndiye alikuwa kila kitu kwa nyumba ni yeye. Sasa mamangu huyu mlezi alikuwa amechukua nini kijana wa sister yake. Yaani sasa mwenye naweza ita cousin. Sasa tulikuwa tunakaa na yeye huko ushago. Sasa tulikuwa tunakaa mimi na babangu na mama na huyo kijana, huyo cousin yangu. Sasa ilifika mahali mamangu akaniambia yeye hataweza kunisomesha. Sasa hiyo niko class 3. Na ikabidi niseme ni sawa tu juu ni kweli mamangu hakuwa na kazi, alikuwa anafanya kazi za vibarua. Ikabidi tu nivumilie. Na saa tukakaa, saa nikasemeka sasa nitakuwa nakaa nyumbani, siendi mahali. Ilifika siku moja, mamangu alikuwa analimaga mboga. Sasa alikuwa anachuna mboga anapeleka shambani. Sasa siku moja akatoka akaniacha mimi na huyo kazini yangu.
Sasa huyu mama ni yule mwenye aliku adopt.
Mwenye aliniadopt sasa akaenda sokoni.
Ehe.
Sasa akaniacha mimi na baba na huyu kijana. Sasa venye aliniacha, huyu kijana aliniita. Akaniita mahali alikuwa analala juu alikuwa na room yake, na room yake ilikuwa mbali na mahali sisi tulikuwa tunalala. Akaniita. Kuniita nikaingia. Kuingia akaniambia, "Nyawira, kenye nitakufanyia usijaribu kuambia mtu yeyote. Na ukiambia mtu ndio nitakuua." Na juu nilikuwa mdogo, nilikuwa na kitu kama 13 years. Akaniambia ukijaribu kupiga nduru nitakuua. Nilikuta tu ameniinua akanishika akanipeleka kwa kitanda, akanitoa nguo na akaanza kunirape. Akanirape Mpaka nilikuwa na bleed, sikuwa najua hata, yani sikuwa najua hata na bleed juu ya nini, juu nilikuwa mdogo.
Mhm. Kwa hivyo hukujielewa hata nini.
Sasa sikuwa najielewa, sikuwa najua hata kurepiwa ni nini ama sex ni nini, sikuwa najua vitu kama hizo.
Mhm.
Sasa mimi ilibidi tu ningojee mamangu, huku bado niko na maumivu, ameniumiza. Ikabidi ningojee mamangu. Nikamwambia mama, fulani aliniita kule kwake na akanishika kwa nguvu akanitoa nguo zote.
Mhm.
Hata sikuwa naweza hata kutembea.
Mm.
Mamangu hakuongea, alinyamaza. Sasa vile alinyamaza, mi nikaachana na hiyo story juu sasa hakuna mtu mwingine ningeweza kuambia vitu kama hizo.
Mm.
Mamangu alienda tena, siku ingine tena bado akaenda sokoni. Kuenda tena akaniacha na ule ule kijana. Kuniacha, ule kijana bado akaniita tena. Akakuja akanishika tena. Akanirape tena.
Sasa ikakuwa ni kama mazoea sasa.
Ikakuwa sasa ni kama ameshazoea akiona tu mamangu ametoka na yeye ananishika cha nguvu.
Mhm. Mhm.
Sasa mi nikashindwa sasa nitafanya nini? Juu nikiambia mama haongei. Nikasema acha niangalie, labda nikimwambia leo labda atamkataza. Nikakuja nikamwambia mama, huyu nani amenishika tena na amenirape. Mimi neno yenye mama aliniambia huyu nani tumemzoea hivyo.
Eh, amemzoea.
Amemzoea hivyo. Hivyo mimi ndivyo mamangu aliniambia.
Mm.
Sasa mimi venye aliniambia hivyo na hakuongea, mimi sasa nikakosa nguvu, sasa nikasema ni sawa tu.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nakaa na uoga, hata mamangu akiondoka, nakaa na uoga juu najua akiondoka tu, huyu atanishika, atanirape tena.
Mhm.
Sasa tukakaakaa.
Mm.
Vile tulikaakaa, nikaanza kusikia niko na malaria na najisikia mwili wangu hauko vizuri.
Mhm.
Nimeanza mpaka kutapika.
Mm.
Nikaenda nikaambia mama, nikamwambia mimi sijisikii vizuri. Akaniuliza shida ni gani? Nikamwambia kuna venye nasikia ni kama niko na malaria. Akaniambia tutabidi tuende hospitali, tuende tujue shida ni gani.
Mhm.
Tukatoka hapo tukaenda hospitali. Kuenda kupimwa, nilikutwa niko na mimba ya huyu kazini yangu sasa.
Mhm. Mm.
Sasa ndio nikaanza kulia, nikauliza mama, sasa mimi nitafanya nini? Nimezaa mtoto nikiwa mdogo hivi, nitafanya nini? Mamangu aliniambia haina shida na juu mimi hata sina watoto, mtoto tutalea. Nikamwambia ni sawa basi, tukarudi tu nyumbani. Sasa venye tulikaakaa huko ushago, mamangu sijui ni nini ilimshika. Akasema anataka kuuza plot. Anataka kuuza hiyo shamba ya huko ushago. Na akaambia baba, na baba ikabidi akubali juu mamangu alikuwa mkali sana.
Mhm.
Kwa hivyo sasa venye ameambiwa na mama lazima angefanya.
Mm.
Kwa hivyo sasa ikabidi baba aseme ni sawa, haina shida. Na mama akaenda akatafuta mtu wa kununua shamba na akapata. Na akapata huyo mtu alikuja akampea ngiri 300.
Mhm.
Sasa venye alimpea, mamangu akakuja akaniambia, huyu mtu juu ameshanipea pesa ya shamba, sasa nataka tuende mimi na wewe Nairobi tukatafute nyumba ya kurent. Na akaniambia, mi nyumba yenye nataka tuende tukatafute ni nyumba yenye iko na choo ndani. Sasa juu mimi sikuwa nimesikia nyumba yenye iko na choo ndani. Mimi nilikuwa nimezoea choo ni ya shimo. Na ukienda saa zingine unakata majani huko unaenda unajipanguzia.
Ehe. Mm.
Nilikuwa nimeshazoea mambo kama hiyo, maisha ya ushago.
Maisha ya ushago.
Sasa nikamwambia, kumbe kuna kuwaga na nyumba zinakuwaga na choo ndani na sijui.
Mhm.
Akaniambia, ziko mpaka iko na kitchen nini, iko na vitu huko ndani. Nikamwambia ni sawa, twende. Saa tulijitayarisha na tukatoka na tukaenda. Kuenda, tulienda na tukapata nyumba.
Mhm.
Kupata hiyo nyumba ya self sasa. Kupata na mama alilipa. Penye mama alilipa, ndio tukarudi sasa ushago. Tukakuja tukaambia baba, tukaambia nyumba tumeshapata, sasa hapa ni kutafuta gari tuweke vitu, ndio tuondoke sasa tuende Nairobi.
Mm. Mm. Ehe.
Tukaanze maisha Nairobi. Baba alisema ni sawa, haina shida. Mama alienda akatafuta gari na tukakuja tukaeka vitu zote.
Mhm.
Na sasa tukahama, tukaondoka sasa Kirinyaga, tukakuja sasa kuanza maisha Nairobi. Vile tulikuja kuanza maisha Nairobi, hatukuwa tunafanya kazi.
Sisi wote tulikuwa tunashinda kwa nyumba. Juu sasa si tuko na pesa.
Mhm.
Sasa hatukuwa tunafanya kazi. Sasa ile pesa ndio tulikuwa tunakula, tunalipia nyumba. Ikafika mahali mpaka mama akachukua mfanyakazi, akaniwekea juu sasa mimba imeshakuwa kubwa.
Mhm.
Akaniwekea kwa nyumba. Sasa huyu mfanyakazi ndiye ananiangalia nini, kunifulia manguo. Hivyo hivyo ile pesa tulikula hivyo, ikafika mahali ile pesa ikaisha.
Mhm.
Sasa vile iliisha, sasa nyumba ikakuwa haiwezi lipika tena. Sasa hapo ni kuanza kufukuzwa kwa manyumba za watu.
Mhm.
Sasa tukahama kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa hiyo ya self, tukaenda tukatafuta nyumba ya mabati ya double.
Mhm. Yenye ni rahisi kulipa.
Yenye ni rahisi sasa, at least tutaweza kulipa. Tukahamisha hizo vyombo tukatoa kwa hiyo nyumba ya nini, hiyo nyumba ya self, tukapeleka kwa hiyo ya mabati. Sasa venye tulipeleka, tukakaakaa. Kukaakaa kwani tunaweza kulipa nyumba. Ikafika mahali sasa nyumba tumeshindwa na kulipa, chakula yenyewe kupata inakuwa ni ngumu.
Mhm.
Sasa hapo imefika mahali sasa inabidi sasa tuchukue gunia. Ikishafika masaa ya jioni jioni, kitu kama saa 12, tunachukua gunia, mimi na mama tunateremka kwa mashamba za watu.
Mhm.
Tunaenda saa zingine tukipata mahindi tunaiba, ama saa zingine tukipata kama ni mboga tunaiba.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa ndio tunakuja nazo nyumbani ndio tupate kitu ya kula.
Mhm.
Hata nakumbukaka kuna siku moja tulishikaka mbuzi ya watu.
Mbuzi.
Mbuzi. Tukashika mbuzi. Hiyo mbuzi tuliona ilikuwa inapita. Ilikuwa masaa ya usiku usiku. Tukaona mbuzi inapita na haina wenzake. Mama akaniambia hapa kuna mbuzi inapita.
Inapita.
Akaniambia najua wewe ndio mtoto. Unajua sasa mimi yeye akinini akienda kuichukua atajulikana. Lakini sasa mimi juu ni mimi ni mtoto sitajulikana.
Mm. Aha.
Akaniambia wewe jua venye utaingiza hii mbuzi kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Tuifungie alafu kesho tuipeleke kichinjio asubuhi. Hivyo ndivyo nilifanya. Nilimbembeleza ile mbuzi mpaka ikakubali kuingia ndani.
Mm.
Ni kama ilikuwa inajua venye tuko na njaa.
Ehe.
Nakwambia iliingia mpaka ndani. Mama akaniambia hamtakaa hapa sitting, mtakaa huko bedroom, uende na kuibembeleza ndio isitoe ile sauti. Ndio ikitoa sauti majirani watasikia.
Mm. Utasikia. Mm.
Sasa akaniambia utakaa huko ndani ndio hiyo mbuzi isipige kelele, ijulikane iko huku ndani.
Mhm.
Sawa, mimi nikakaa nayo huko ndani.
Mm.
Sasa ilifika mahali sasa asubuhi ndio sasa tulichukua hiyo mbuzi ikapelekwa huko sokoni. Ikaenda sasa kuchinjwa. Ndio sasa mama akarudi na nyama.
Mhm.
Sasa ile nyumba yenye tuliingia ikafika mahali ule landlord akakuja akatoa mlango wa nyumba.
Mm. Anatoa, anang'oa kwenye anang'oa.
Anang'oa sasa ndio tuhame juu hatulipi nyumba. Sasa tumeshafikisha miezi 3 nyumba hatulipi.
Ehe.
Sasa hiyo ya mabati sasa tumeshang'olewa milango.
Hiyo ya mabati tena.
Sasa najua hatuna otherwise, inabidi tukae kwa ile ile nyumba hata kama ina mlango, tunalala hivyo hivyo. Juu sasa hata tukitoa vitu ndani hatuna mahali pa kuzipeleka.
Mm.
Sasa inabidi tu tukae hivyo.
Mhm.
Sasa watu wakipita wanashindwa, hii nyumba mbona haina mlango? Watu wanatucheka mpaka kwa plot, watu wanatuchekelea.
Mm.
Kitu inabidi tu tuvumilie. Sasa ilifika mahali yule landlord akaona hatutoki. Ikabidi sasa kuja atoe sasa vitu ndani, akitupa nje.
Mm. Zenu sasa.
Akisitoa akisitupa nje.
Mhm.
Sasa venye ilifika hapo, mama ikabidi sasa sijui mama alienda akakopa pesa wapi. Kuna mahali alienda akakopa pesa, akaenda akatafuta nyumba ingine tena ya mabati. Sasa venye alitafuta hiyo nyumba, tukakuja tukabeba vitu zetu tukahamisha kwa ile nyumba ingine sasa. Sasa tukaanza maisha. Sasa baba akakalisha mama chini.
Mhm.
Akamwambia kulingana na hii maisha yenye tunapitia, itabidi nitakuwa natoka asubuhi, naingia kwa hizi mabasi, naingia kwa mabasi, alafu naenda nikihubiria watu.
Mhm. Mhm.
At least hata kama tutapata hata kama ni 200 au 300, tutakuwa tunapata pesa ya chakula au saa zingine ya kusave ya kulipa nyumba.
Chakula ya siku.
Hivyo ndivyo babangu alifanya na akaanza kazi. Asubuhi anatoka, anaenda anashinda huko kwa mabasi akihubiria watu, akirudi nyumbani saa zingine hakosi 200, 300. Hivyo tunapata kitu ya kula. Tuliendelea hivyo. Sasa ikafika mahali tukiwa kwenye hiyo nyumba, sasa hiyo nimeshajifungua mtoto. Tukiwa kwa hiyo nyumba, kuna kijana alikuwa analeta maziwa asubuhi, anatuletea maziwa ya mtoto. Sasa huyo kijana akaniona. Nilikuwa natoaga vyombo kwa nyumba naoshea hapo nje. Huyo kijana akaniona.
Venye aliniona, naona huyo kijana akikuja akileta maziwa, hata nikishamrudishia kibuyu, bado anakaa tu ananiangalia tu, naona ananismailia, lakini haongei. Sasa kumbe huyu kijana alikuwa ananitaka, lakini hataki kuniambia juu bado anaona mi bado mi ni mdogo.
Mdogo.
Sasa kuliko aniambie, alikuja akaambia mama yangu. Akamwambia, "Hey, huyu msichana wako nimetoka kumpenda, naweza nimuoe." Mamangu akaniambia ni sawa, mkielewana ni sawa, mnaweza oana. Ule kijana alikuja sasa akaniita. Siku moja ninaosha vyombo hapo. Akaniita akaniambia, hebu nisindikize hivi, nataka tuongee. Mi nikamsindikiza. Venye nilimsindikiza, aliniambia akaniambia, mimi nataka niende nikakutembeze mahali, kuna sehemu kuna kuwanga na tumaua tuzuri. Tutakaa chini na tutaongea tukikunywa kasoda. Nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza unataka tuende lini? Akaniambia na juu unajua siku zangu hizi siku zingine zote niko kazi, Sunday tu ndio naweza patikana. Kwa hivyo Sunday tunaweza enda. Mi nikamwambia ni sawa, haina shida. Na nikafurahia juu kusikia kuna mahali ninapelekwa, mahali tutakaa tuongee na bado atanibaia soda. Na soda ilikuwa adimu sana kwangu juu ya shida zenye tuko nazo.
Ukafurahia. Na pia ulikuwa mtoto.
Na bado nilikuwa mtoto. Sasa kwanza venye alitaja nini neno ya soda, yani hapo akaniweza. Nikaona hey, itabidi tu niende. Sasa nikafika hiyo siku akakuja akanichukua Sunday. Tukakuja tukaaga mama vizuri. Akaambia mama wacha niende nikatembeze huyu msichana at least ajue masehemu. Kumbe venye alikuwa ananiambia tunaenda kwa watu maua, alikuwa ananipeleka kwa wazazi wake nyumbani. Nikaenda nikakuta mama yake, hata alikuwa ameshaambia mama yake anakuja na mgeni. Nikakuta mama yake amenipikia na tukakula na tukashiba, na ikafika masaa huyo kijana sasa imeshafika jioni. Sasa nataka kunirudisha nyumbani. Sasa venye alinirudisha akaenda akaambia mama, tumeenda na tumetembea na sasa ni kurudi. Tumeshatembea sasa nimerudisha msichana. Mama akamwambia ni sawa, kijana akaenda. Kumbe vile kijana alienda, alikuja saa kesho yake akileta maziwa, akakuja akaambia mama, akamwambia mimi sasa nataka Sunday nikuje nichukue msichana tu akuwe mke wangu. Sasa anioe kabisa. Mama akaongea na wakaelewana.
Na sasa hiyo kuna mtoto mdogo.
Sasa hiyo niko na mtoto. Niko na mtoto. Akaongea na wakaelewana. Akamwambia ni sawa, unaweza kuja kumchukua. Kijana haniambii. Sasa venye kijana alienda, mama aliniambia akaniambia, unajua kijana anataka ukuwe mke wake. Ai, nikaambia mama hapana, mimi bado mimi ni mdogo sana. Na mimi sitaki kuolewa. Sikuwa na ile kujua kuolewa ni nini. Kwa hivyo hata sikuwa na haja. Akaniambia ujua nakukujia Sunday. Aya, na Sunday ikafika na yule kijana akakuja. Alikuja tena mapema sana. Aya, akakuja akatusalimia, akaingia kwa nyumba. Kuingia wakaongea na mama. Sasa mama si anakuja kuniambia, akaniambia kijana amekuja.
Amekuja.
Mimi nikamuuliza, mimi sitaki kuolewa. Mama akaniambia hapana, kuolewa ni kuzuri. Wewe kubali tu uende ukaolewe. Tena huyu kijana unaona anauza maziwa. Kwa hivyo huyu kijana ni kumaanisha hautakula shida. Mimi nikamwambia ai, mimi hapana, na nikaanza kulia. Sasa venye mama aliona amenibembeleza nimekataa kuenda, kuna mama alikuwa hapo neighbor yetu, alikuwa rafiki yangu sana. Akaenda akamuita akamwambia, hebu kuja uongee na rafiki yako juu kuna kijana anataka kumuoa na ni kama anakataa. Akakuja akaniuliza ni nini? Nikamwambia mama ananiambia niende nikaolewe na mimi sitaki kuolewa, mimi nataka kukaa nyumbani. Huyu mama akakuja akaniongelesha, akaniambia hapana, angalia shida zenye mko nazo. Angalia mpaka nyumba yenyewe kulipa inakuwa ni shida. Angalia baba yako haoni. Angalia kazi yenye anaenda kufanya ya kuomba watu pesa huko ndio mpate kitu ya kula. Ikabidi sasa nikubali. Nikapaki nguo zangu na nikajitayarisha. Huyo mama akaniambia nitakupeleka na tutaenda tutakakaa na wewe huko mahali umeolewa. Sasa hivyo ndivyo mama ameniambia ndio nikubali kuenda. Sasa ile nilisikia huyu mama tutaenda kukaa na huko mahali nimeolewa, hapo sasa ndio nilijitayarisha haraka haraka.
Ukaona sasa utakuwa na mtu karibu.
Nitakuwa na mtu karibu. Alafu alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia twende.
Tukaenda tukaenda tukafika. Kufika tulikuta mama yao ametungojea wakiwa na wamama wengine. Wamekaa kwa nyumba wametungojea. Saa ile walituona walifurahia na wakatukaribisha vizuri na tukaingia. Sasa venye tuliingia tukakaa. Sasa huyu mama saa ile ilifika jioni, huyu mama akasema anataka kurudi kwake. Sasa nikauliza huyu mama, na si umeniambia tutaishi na wewe huku mahali nimeolewa, mbona kwani tena unaenda? Sasa akaanza kuniambia mtu akiolewa haendagi na mtu. Mtu anaolewa akiwa peke yake.
Peke yake.
Siwezi nikakaa huku jua umeshaolewa. Sasa ndio akaniambia nimsindikize. Nikamsindikiza huyu mama akaenda. Sasa mimi nikabaki ni mimi sasa na bwanangu mwenye amenioa. Na tukakaa, maisha yalikuwa mazuri. Bwana alikuwa mzuri, hakuwa na shida. Na venye tulikaa, sasa mtoto sasa nimemwacha kule kwa mama, sina mtoto. Sasa vile tuliendelea na kukaa na yeye, ule mama akakaa, kuna siku akapiga simu. Akasema nataka tukutane town ya Kikuyu. Nilikuwa nimeolewa huko Kikuyu. Na ikabidi niende. Kumbe wamekuja na ule mama mwenye alinisindikiza. Ndio anamuonyesha njia sasa. Sasa akaniambia niko hapa. Ikabidi nijitayarishe nishuke town. Niende nikakutane sasa na wao. Nikaenda nikamkuta. Kumkuta akaniambia, "Hey, unaendeleaje huko?" Nikamwambia mimi naendelea tu vizuri, hakuna shida. Kuko sawa? Eh, kuko sawa. Mama akaniambia nilikuwa nimekuja kukusalimia, nikujulie hali, nijue venye unaendelea na maisha. Nikamwambia mimi niko sawa. Mama wakarudi, wakageuka. Sasa mimi nikabaki, nikarudi nyumbani. Kukaa kaa, hata si kukaa muda mrefu. Nikaa kitu kama miezi kama 6 hivi. Mama nikamuona amekuja. Kukuja, alikuja asubuhi kama nimelala. Sasa nikasikia mtu ananiitia kwa dirisha. Nikashindwa nani huyu ananiita asubuhi. Ilikuwa kitu saa 12 ni asubuhi. Ananiambia fungua. Nyawira fungua, sasa ananiita. Nikakwenda kufungua mlango, nikakuta ni mama. Akaniambia nataka utoke huku, sitaki ukae huku.
Tena nani amekuleta?
Na yeye ndiye alinileta. Na yeye ndiye alinilazimisha. Nikamuuliza, sasa nitatoka aje na uliniambia niolewe? Mbona sasa tena unaniambia nitoke na mimi hatujakosana na huyu bwana na ananipenda na nampenda. Akaniambia hapana, hautakaa kwa hii boma. Mimi nikashindwa nini? Na juu mamangu alikuwa mkali, mpaka alikuwa ananipiga. Nikabidi tu niingie huko ndani, nikachukua nguo zangu, kila kitu yangu yote, na nikafunga nyumba na tukaenda. Sasa vile tulienda, huyu kijana kukaa kama siku kama 2 hivi, huyu kijana alikuja kwetu, lakini hakuingia, akasimama kwa gate. Vile alisimama kwa gate akaitana. Nikatoka, akaniuliza kwani mbona ulitoroka? Nikamwambia sio kutoroka, mimi ni mamangu alinikujia, mimi sikuwa nataka kuenda.
Na sasa ngoja, sasa ule ulioleka na ule mtoto.
Ule mtoto nilimwacha huko nyumbani.
Oh, ehe.
Sikuenda na yeye. Sasa niko tu peke yangu. Mama akaniambia sasa, au kijana sasa. Kijana akaniuliza mbona ulitoka kwangu? Nikamwambia mimi sikutoka, mamangu ndiye alinikujia. Na mbona alikukujia? Mimi mama venye nilimuuliza mbona umenikujia kwa huyu kijana, mama alinijibu akaniambia huu mtu hajatoa mahali.
Oh, ehe.
Hivyo ndivyo aliniambia. Sasa ninaambia kijana nikamwambia mama ameniambia alinitoa kwako juu haujamletea mahali. Kijana akaniambia na juu sasa ndio tunajichanga sasa bado sisi ni wadogo, sasa ndio tunatafuta maisha. Tukipata maisha tutamletea mahali yake. Mimi nikamwambia mimi mama amekataa. Sasa huyu kijana akaniambia itabidi tutoroke tuone kama labda ukitoroka labda atakukujia ama itakuwa aje. Akaniambia wewe ingia ndani uchukue nguo zako toroke. Mimi venye niliingia nilichukua tu nguo 3 nikaweka kwa kagunia. Nikatoroka mbio, tukatoroka mbio. Tulikuwa tunapita huko kwenye majani huko ndio tusionekane na watu. Tukatoroka tukaenda tukapanda gari. Tukaenda. Kwenda kufika tu kwa kijana hivi, mama ameshafika. Mbona umerudi kwa huyu mtu? Si nikwambia sitaki urudi kwa huyu mtu. Nikamwambia sasa mbona unanikujia huku na huyu mtu mimi hatujakosana na yeye na mimi bado ananipenda. Akaniambia hapana, hautakaa huku. Akaniambia hebu toka tuende. Sasa akaanza kuleta nini, yani kuleta makelele na kutukana wale wazazi.
Wale wazazi wa bwana sasa. Akaanza kuongea maneno machafu huko na kuwatusi. Sasa ikabidi huyo mama kijana akaniambia, ebu toka tu muende juu mamako ni kama hataki uolewe na kijana wangu. Sasa ikabidi mimi nitoke na tuende turudi nyumbani. Kurudi tena kukaa kama hata tu kukaa kama wiki moja, kijana tena akanikujia tena. Akaniambia nataka tutoroke tena. Tuone labda saa zingine amechoka, labda hata kukujia. Kutoroka, mama tena akanikujia tena. Akakuja tena kwa kijana. Sasa hapo ndio alitoa vita, mpaka alikuwa ananivuruta huko kwa bedroom ya kijana, akiniambia nitoke.
Mhm.
Sasa hapo ndio wazazi walisema nisikae kanyaga huko tena. Juu mama ni kama hataki niolewe na kijana wa huko. Sasa tukarudi nyumbani. Sasa venye tulirudi nyumbani, kijana sasa tumeachana na yeye. Sasa labda tukikutana huko barabarani kusalimiana hivyo na kupitana hivyo. Sasa ikaisha hivyo. Sasa nikabaki sasa ni mimi na mama sasa. Sasa venye tulikaakaa, mama alianza kuleta wanaume kwa nyumba. Akileta hao wanaume ananiambia nilale na wao, na ile pesa yenye napewa sio mimi nitapewa, yeye ndiye anapewa.
Mhm. Umekuwa sasa ni biashara sasa.
Sasa anakuja na mwanaume ananiambia huyu mwanaume anataka muende shoti moja. Kwa hivyo ameshanilipa. Kwa hivyo endeni na yeye.
Ashachukua pesa tayari.
Ameshachukua pesa kabla huyu mwanaume haijaingia. Au saa zingine ananiambia huyu mwanaume hamtatumia CD.
Ehe.
Mtaenda na yeye hivyo.
Na kuna pesa fulani ambayo amepewa, kuna bei yako nayo.
Ananiambia huyo mtu ametoa bei kubwa, kwa hivyo hautavaa CD, mtaenda na yeye hivyo.
Ehe.
Sasa inafika mahali mpaka unakuta mwingine anataka muende na yeye nyuma.
Mhm.
Muende na yeye nyuma. Anataka kukurape mpaka nyuma. Sasa mi hata nikijaribu kuambia mama, mwambia kuna maklanti wengine wananiumiza. Mama hataki kusikia. Nikimwambia hivyo anaanza kunipiga. Na sasa anaanza sasa kupiga mpaka huyu mtoto wangu ati ndio niumie.
Mm.
Nakumbukaga kuna siku alipigaka mtoto wangu kofi mpaka kofi ikajichorea hivi venye kofi imeenda. Na mtoto hajamfanyia kitu na ni mdogo. Sasa mi ikabidi tu nivumilie tu. Hata client akikuja akinifanyia tu venye ananifanyia, inabidi tu nikubali. Akisema anataka kunirape nyuma ni sawa. Juu sasa nikienda kuambia mama inakuwa ni kuanza kunipiga.
Mm.
Sasa ikaendelea hivyo. Tulifanya hiyo kazi kama miaka 2. Juu hata yeye alikuwa anafanya.
Mama pia.
Nikiingia na huyo client kama anataka ku have sex na mama, inabidi sasa mimi niondoke kwa bedroom, mama na yeye wanaingia.
Mhm.
Wanaenda wanafanya, wakishamaliza anaenda.
Sasa hiyo mzee alikuwa ameenda wapi?
Ameenda kutafuta pesa kwa nini?
Oh, kazi.
Kwa mabasi.
Mhm.
Kwa hivyo baba hakuna kitu yote anajua kinaendelea. Juu yeye akitoka asubuhi atarudi jioni. Kwa hivyo hajui ni nini inaendelea kwa nyumba. Sasa hiyo mambo ya kujiuza hivyo, tulijiuza na mama, tulijiuza kitu kama miaka 2. Tukijiuzaga tu, tunawaleta tu kwa nyumba hivyo hivyo. Sasa ilifika mahali tukiwa huko nilishika mimba. Kushika mimba, hiyo mimba ikaanza kusumbua nini nini. Mara naenda hospitali. Kwenda hospitali, saa zingine naenda napewa tu dawa za kusafisha ile mimba isitoke.
Mhm.
Sasa mimi nilienda nikaambia mama, juu nilikuwa naogopa hata kumwambia. Hiyo mimba nilikuwa nimepewa na hao wenye walikuwa wanakuja, hawa macustomer, juu kuna wengine yenye hatukuwa tunatumia CD.
Hao makastoma sasa. Na hata hukujua ni nani mwenye ame.
Sasa sikujua mimba ni ya nani. Juu ni wengi wenye nilikuwa naenda nao bila CD. Tulikuwa tunaenda hivyo hiyo roho.
Mhm.
Sasa nikaenda nikaambia mama, nikamwambia mimi niko na mimba.
Mhm.
Akaniuliza mimba umetoa wapi? Nikamwambia mimi si uliniambia kuna maklanti wengine tusitumie CD. Akaniambia unakosa kujikinga, unaenda kubeba beba mimba ovyo ovyo.
Mhm.
Sasa akaanza kukaa ni kama ananitetesha hivyo.
Mhm.
Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimetoka hosi, mama alianza kunipiga. Alinipiga mpaka kunipiga mateke ya tumbo mpaka ile mimba ikatoka.
Mhm.
Damu ikaanza tu kutoka. Watu wanajaribu mpaka juu hiyo nyumba ilikuwa na corridor. Watu wanajaribu mpaka kupandia juu ya ukuta. Wakuje kuniokoa.
Kuchungulia, kwenda kukuokoa. Mm.
Wakuje kuniokoa juu ya venye nimepigwa. Nimepigwa huku ni damu tu inatiririka. Mimba ni kutoka inatoka. Sasa mi mama alinipiga hiyo siku mpaka ile mimba ikaharibika. Ikatoka. Watu wakakuja kuniokoa. Sasa hiyo mimba ikaisha hivyo. Sasa kukakaa, kuna mama alikuwa rafiki ya mama yangu, alikuwa Mtanzania. Akakujaga siku moja kutembea.
Mhm.
Akaambia mama, Mimi natamani kuenda Tanzania, nimekaa muda mrefu sijaenda huko kwetu. Mama akamwambia, by the way kwenu kuna kuwaka ni Tanzania na sijaifikaka Tanzania. Akamwambia, kwani unaweza taka kujua Tanzania venye kunakaa? Mamangu akamwambia, naweza taka. Sasa huyu mama akamwambia, nauli ya Tanzania inakuwaga ni kiasi fulani. Kwa hivyo wewe jitayarishe. Na wakaongea wakaelewana. Sasa vile nisikia wanaongea na mimi nikaambia mama, hey, hata mimi nitaenda Tanzania niende nikaone venye kuna kuwaga juu sijaifikaga. Mama akaniambia ina shida, tutaenda na wewe. Sasa ilifika wakati hiyo siku tukajitayarisha, sasa tunaenda. Na tukaenda na tukafika hiyo Tanzania. Sasa venye tulifika, tulienda kushukia kwa mama mwingine alikuwa rafiki ya huyu mama sasa huko Tanzania. Na vile tulifika walitukaribisha vizuri, wakasema hey, ni wa Kenya, nini, tukakaribishwa vizuri. Sasa venye tulikaribishwa tukakaa kama siku 3. Siku ya tatu brother ya huyu mwenye ametukaribisha aliniona.
Mhm.
Yani huyu sasa brother yake akaniona. Vile aliniona akanipenda.
Mhm.
Akaita huyu mama mwenye tumekuja naye juu huyo mama wanajuana. Akamuuliza, huyu msichana ameolewa? Huyu mama akamwambia huyu msichana hajaolewa. Akamwambia, he, huyu msichana simuniachie. Akamwambia kama unataka hivyo ongea na mamake. Mamake ndio yule mwenye tumekuja na yeye.
Mhm.
Sasa kijana alikuwa muoga.
Mhm.
Sijui ni uoga wa kutongoza.
Mhm.
Alienda kuambia sister yake, akamwambia unaweza enda kuongea na mama huyu msichana, umwambie aniachie, nataka kumuoa.
Mhm.
Sasa vile sister yake aliambiwa hivyo, yeye alienda kwa mama. Akamwambia, hey, huyu msichana wako brother yangu amempenda.
Mhm.
Si utuachie huku. Sasa huyu sister yake akaanza kuambia mama, sisi wa Tanzania sisi tunatoaga mali vizuri sana, tunatoa mahali. Kama ni mbuzi tunatoa, ng'ombe, mpaka pesa. Yaani kenye utatuitisha hicho hicho tutakupea.
Mhm.
Sasa venye mamangu alisikia atapewa mahali, atapewa ng'ombe na hizo mbuzi na pesa, mamangu aligeuka ghafla. Akaniita.
Mhm.
Akaniambia, mimi naona nitakuacha huku.
Tena.
Tanzania sasa. Nikamuuliza, utaniacha nikifanya nini? Akaniambia, hapana. Unasikia hawa watu wanasema wananipea mahali.
Mhm.
Wananipea mahali za mbuzi na ng'ombe na bado watanipea na pesa. Na vile niko na mashida mingi.
Mhm.
Akaniambia hakuna mahali unaenda. Sisi tunaenda lakini tutakuacha huku.
Mhm.
Ai, mimi nikamwambia huku ni mbali. Huku hata kama nikutaka kuolewa ni sawa, naweza taka kuolewa lakini Tanzania ni mbali sana.
Mhm.
Mama alikataa na akakataa. Na akaniambia Tanzania utabaki. Upende usipende, lazima utabaki.
Mhm.
Na mimi nikiona kama ni mchezo, mama akajitayarisha wakiwa na ule mama. Na kuweza kujitayarisha, sasa hiyo naachua mpaka ule mtoto. Naachua huko Tanzania sasa nibaki na yeye.
Mhm.
Wakajitayarisha na wakatoka na wakaenda. Sasa nikabaki sasa mimi na huyu bwana na sasa na masista zake sana mabrothers huko. Sasa ilifika mahali babake alikuwa amekufa. Alikuwa amezikwa tu hapo nyuma. Sasa ilifika mahali wanachinja kondoo, alafu tunaamshwa usiku kitu kama saa 7.
Mhm.
Alafu hiyo damu inawekwa mahali, alafu tunaenda kuzunguka kwa hiyo kaburi ya baba yao.
Mhm.
Tukimwaga hiyo damu, wakiongea lugha zao zenye sisikii venye wanasema.
Mhm.
Tunazunguka tunazunguka tukiongea tukiongea. Sasa ilifika mahali babake kama nimekaa hivi mchana kwa nyumba ananitokelezea.
Mhm.
Anaanza kuniongelesha. Alafu hata kalia kiti, anakalia kwa meza.
Aha.
Anaanza kuniongelesha. Sasa ni hiyo kitu ikanisumbua sana kwa muda mrefu. Nikakuja nikaambia huyu bwanangu. Nikamwambia babako ninakaa hivi kama nimekaa kwa nyumba ananitokelezea anaanza kuniongelesha na hakai kwa kiti anakalia meza.
Ongelesha.
Baba akaniambia, ah, huku hivyo ndio kuna kuaga. Akaniambia hizo ni vitu za kawaida zinatokeaga huku kwetu.
Aha.
Sasa walikaa chini akaenda kwa mama hiyo hiyo siku wakaongea. Vile waliongea walinichukua yeye na mama yake wakanipeleka kwa mtu mwingine.
Mhm.
Kunipeleka kwa huyo mtu, huyo mtu alienda akaniwekea maji ya maiti.
Mhm.
Ingine akanipelekea kwa bafu na ingine nikaekewa kwa kikombe nikaambiwa nikunywe.
Maji imeosha maiti.
Yenye imeosha maiti. Nikaambiwa nikunywe. Venye nilimaliza hiyo mambo yote, waliniacha kwa huyo mtu siku 3.
Sasa ni kama mganga hivi.
Ni kama mganga. Wakaenda nyumbani, wakaniacha kwa huyo mtu. Nikakaa siku 3. Siku ya 3 ndio niliona wamekuja wakanichukua sasa. Tukarudi nyumbani. Sasa venye tulirudi nyumbani, tukakaa tu na hizo mashida. Ilifika mahali mama akakuja huko Tanzania. Akakuja kuniangalia. Akakuja akakuta tumekonda, hatuna nguo, mtoto mwenyewe ameteseka ya kutosha. Akaniuliza huko kunaendelea vizuri? Nikamwambia huku hatuendelei vizuri. Juu hata kukula yenyewe ni shida. Huku na shida nikitukanwa na hakuna kenye nimewafanyia. Mpaka ilikuwa imefika mahali mamake anatoa nguo kwake, anakuja ananitupia hapo ananiambia chukua hizo nguo ufue. Mamangu akaniambia itabidi mtafute mahali mbali na hapa kwao, mkodishe nyumba, muondoke karibu na wazazi, labda mtakaa vizuri. Nikamwambia acha nikuje niongee na bwana, akikubali ni sawa. Nikakuja nikamuongelesha usiku, nikamwambia tunaweza hama huku tutoke huku kwenu juu naona huku kwenu ni kama sitaweza na maisha ya huku. Bwana hakukataa. Juu alikuwa anaona venye hata wazazi wake walikuwa wananifanyia, alikuwa anaona venye walikuwa wananifanyia. Mpaka saa zingine kunaitishwa vikao. Akaniambia ni sawa tunaweza toka. Akaniambia sasa tutafanya aje na hatuna pesa. Akaniambia wacha ashike kuku zilikuwa hapo na mbuzi zilikuwa 3. Akaenda akauza. Akakuja akaniletea pesa, akaniambia unaweza enda utafute nyumba, ukipata ukuje uniambie. Tulitoka hapo na mamangu na tukaenda tukapata nyumba. Hapo nini inaitwa aje, mpakani wa Tanzania na Kenya. Na nikaacha kama nimelipa na kulipa, mi nikarudi. Mama hakurudi Tanzania, akaniambia mimi wacha nirudi Nairobi. Sasa nikakuja nikaambia bwana nimeshapata nyumba na sasa tunaweza hama. Tukapanga vitu zetu na kesho yake asubuhi sana tukahama. Juu hakuwa anataka wazazi wake wajue kama tunahama. Tukahama. Sasa venye tulienda, bwana alienda akapata kazi ya mjengo na akaanza. Sasa tukiwa kwenye hiyo nyumba, mama akanipigia simu akaniambia hajisikii vizuri, anaumwa. Nikaambia bwanangu acha niende niangalie mama, na juu najua kule nyumbani hana mtu. Na unajua hali ya baba, baba naye haoni. Acha nirudi nyumbani niende nikamuone. Kwenda akaniambia ni kweli mimi sijisikii vizuri na huku niko peke yangu. Sasa sijui nani anaweza nisaidia hata nikigonjeka. Sasa ndio nikaambia mama, au unaonaje ama nikuje karibu na wewe ndio ukigonjeka, at least naweza kupeleka hata hospitali. Akaniambia inaweza kuwa vizuri bado. Tulikuja na tukaongea na bwana na nikamwambia hali ya mama, nikamwambia mama haendelei vizuri. Nikamwambia, akaniuliza sasa tutafanya aje? Nikamwambia tunaweza hamia nini Nairobi, juu hata Nairobi kuna makazi, tena makazi ya Nairobi ni mengi. Akaniambia ni sawa tunaweza tu hama. Tulihama na tukaenda tukakuja saa karibu na mama na tukaanza sasa kuishi. Sasa venye tulihama, hapo ndio bwanangu alianza madharau.
Huyo Mtanzania sasa.
Sasa hapo ndio alianzia madharau. Akaanza kunitukana. Mara anaenda, anakuja, anarudi kama amelewa, anarudi saa 7 ya usiku. Ai, nashindwa ni nini? Huyu mtu tukiwa kule hakuwa na hizi tabia, lakini venye tumekuja huku Kenya, kuna venye amebadilika. Kunitukana nikipika chakula hataki. Yaani zile madharau madharau za kudharau mtu. Sasa hiyo sasa tumeshazaa, tuko na mtoto wa kwanza. Akaendelea tu na madharau yake. Sasa tukiwa hapo, mamangu sasa aligonjeka na ikafika mahali mama akiwa hospitali nikaenda kumuona. Sasa ndio hapo ndio mama akaniambia mimi sijisikii kama nitapona. Na sasa mahali imefika mimi nasikia ni kama nitakufa. Sasa hapo ndio alinifafanulia vizuri akaniambia, wewe si mtoto wangu. Nilikuchukua ukiwa umetupwa mahali kando ya mto ukiwa na siku 2. Na juu mimi hatukuwa tumefanikiwa mtoto tukiwa na baba yako, ikabidi nikuchukue nikulee kama mtoto wangu. Sasa ni hapo nikamwambia mimi nashukuru venye umenilea, juu kama ningebaki hapo ningekuja saa zingine nikuliwe na kitu ama nikufe tu. Maisha yangu ingekuwa imeisha hivyo. Ndio akaniambia lakini kuna kitu moja inanichekesha.
Nikamuuliza gani? Akaniambia huyu bwanako alisema atanipea mahali yangu na mpaka saa hii imefikia mahali ni kukufa na kufa na sijakula hata sumuni yake.
Acha itoa.
Mi nikamwambia sasa mimi sijui ni nini juu walikuambia watakupea na mpaka saa hii sijui shida ni gani, labda hawajapata. Mamangu alikuwa na nini mingi sana akikufa, juu alikufa akilia juu ya hiyo mahali.
Mm.
Akisema mahali yake amekosa kupewa. Sasa mimi nikajaribu kuongelesha mama, lakini mama bado nikaona ako na moyo mzito ya ile mahali. Akaniambia, mimi mahali yangu mahali itapatikania, ujue utapeleka kwa brother yangu.
Mhm.
Hivyo ndivyo aliniambia. Na hiyo story ikaisha. Mimi kurudi nyumbani, kesho yake kukuja kumwangalia mama amekufa. Sasa nikabaki sasa ni mimi na huyu bwana. Bwana tu anaendelea tu na ile mateso kunitesa. Mi nikaona sasa hapa mahali imefika, wacha nianzie kazi za kufua. Niwe naenda kazi za kufua. Sasa mi ikabidi niwe naenda kazi za kufua narudi nyumbani. Nikaendelea tu hivyo na kufulia watu. Ikafika mahali juu bwanangu alikuwa anafanya kazi ya mjengo.
Mhm.
Nikasema labda saa zingine huyu mwanaume ananifanyia hii madharau yote, labda saa zingine ni venye anakuja amechoka kwenye hizi kazi za mjengo. Roho ingine ikaniambia, wacha nitafute pesa juu chini, nione labda saa zingine nikimnunulia pikipiki, hata kama ni ya second, labda saa zingine hatakuwa anachoka sana, labda ni uchovu inafanya huyu mwanaume anakuwa na hii madharau.
Mm. Mhm.
Mi nilijitahidi kwa hali na mali, nilikuwa naendanga kazi kufulia watu mpaka kukinyesha, ndio nipate pesa ninunue pikipiki. Nikajitahidi, nikajitahidi mpaka nikapata pesa. Kupata pesa, nikaenda nikanunua pikipiki, ilikuwa ya second, ilikuwa Boxer. Kununua, nikaambia huyo mtu, na mimi juu sijui kuendesha, unaweza niletea kwangu? Huyo mtu akaniletea mpaka nyumbani. Sasa hiyo bwana ako kwa kazi ya mjengo, hajatokea bado.
Mm.
Akakuja akakuta pikipiki hapo nje. Pikipiki imekaa imekaa mpaka imefika masaa ya usiku. Sitaki kumwambia pikipiki ni yake. Nilikuwa nataka ikuwe surprise. Akaniuliza, hii pikipiki kwani huyu mwenye ameiweka hapa kwani haikuji? Ai, nikamwambia mimi sijui pikipiki ni ya nani. Sasa sitaki ajue kama ni yake.
Mm.
Sasa kukakaa ndio nikamwambia hey, hebu funga macho.
Mm.
Akafunga macho. Venye alifunga macho, nikamwambia hebu fungua, nikamwonyesha funguo za pikipiki. Akazichukua, akaniuliza ni nini hii?
Mm.
Nikamwambia hebu angalia. Akaniambia mbona naona ni funguo za pikipiki. Nikamwambia eh, nikamwambia ile pikipiki yenye unaniuliza ni ya nani iko pale, nimekununulia uachane na kazi za mjengo.
Ya mjengo.
At least usikuwe unakuja kama umechoka sana. Alifurahia sana, asanti, ni kweli unanipenda nini nini.
Mhm.
Nikamwambia sasa utaanza kazi. Na akaanza kazi. Sasa venye alianza hii kazi ndio mateso inaendelea na kuongezeka.
Mhm.
Nikisema ati ndio naendelea na kupunguza, ndio sasa mateso inaongezeka zaidi. Sasa hakuna hata kunipia pesa tena. Kila siku anashinda akinidanganya pikipiki imeharibika, mara sijui nini.
Mm.
Na akikuja jioni, anakuja kuanzia saa 7, saa 8.
Ya usiku.
Saa ile kunakuja kukucha na anakuja amelewa.
Mm.
Na ukimuuliza mbona unaenda kulewa, ni kuanza kunipiga.
Mhm.
Sasa hiyo niko na mimba. Sasa naelekea watoto wawili, ni kuanza kunipiga. Mi nikaendelea tu na kuvumilia. Juu sasa nashindwa nitafanya nini?
Mm.
Na mamangu ndio amekufa, sina hata mahali pa kukimbilia. Sasa babangu alikuwa anakaaga peke yake. Nikaona hakuna haja akae peke yake na haoni.
Mm.
Nikaenda nikaongea na yeye. Nikamwambia unaweza kuwa unakuja tukae na wewe huku. Babangu akakubali, akaniambia ni sawa, unaweza kwa nyumba yangu sasa.
Mhm. Sasa mkae naye kwenye unaishi na bwana. Eh.
Tukae na yeye nyumba yangu sasa kuliko akae peke yake. Alikubali na nikaenda nikambebea vitu zake na tukakuja.
Mhm.
Kukuja kukaakaa, bwanangu alianza kupiga kelele usiku.
Mm.
Mbona ulienda kuleta babako huku? Unafikiria mimi nitakuwa natoa pesa wapi ya kumlisha na kulisha wewe na nakulisha yeye? Mimi hapana, mimi sitawezana na hivi.
Mm.
Kumbe babangu akiwa sitting anasikia venye tunaongea, lakini haongei, lakini namkulia ndani kwa ndani.
Mm.
Siku moja alikuja akaniambia, akaniuliza, mbona nasikia bwanako analalamika kila usiku juu yangu? Nikamwambia hapana. Sasa unajua sitaki kumwambia venye anaongea asikasirike.
Mm.
Kumbe anasikia kila kitu.
Akaniambia nikuambie kitu, mimi kesho nitafutie nyumba kasingo, mimi nitakaa tu peke yangu. Sitaki nikuletee shida kwenye ndoa yako. Mimi ilibidi niamke asubuhi na nikaenda nikamtafutia nyumba. Na kupata nyumba, nikakuja nikamwambia imepatikana na nikamhamishia vitu zake nikampelekea kwa hiyo nyumba. Lakini nikamwambia, na juu baba hauoni na huna mtu wa kukusaidia, nitakupea msichana wangu mkubwa, ule mwenye nilikuwa nimelipiwa sana kazini yangu. Mtakaa na yeye, alishakuwa msichana mkubwa.
Oh, sasa hiyo alikuwa ameshakuwa mkubwa.
Nikamwambia utakaa na yeye, atakuwa anakuangalia. Akaniambia haina shida, utakuwa umenisaidia. Na wakaendelea kukaa na yeye. Sasa kuendelea kukaa na yeye, baba na yeye alianza kugonjeka. Nikakuja nikaitwa nikaambiwa baba ni mgonjwa. Sasa nikaenda kumuona, akaniambia sijisikii vizuri, nikampeleka hospitali. Alienda akapewa dawa. Kukaa kama kitu kama wiki moja, zile dawa hazikufanya kazi. Sasa nikaitiwa akiwa mgonjwa kabisa. Sasa venye nilienda, nilimchukua, nikampeleka Kiambu. Akaenda akaadmitiwa huko. Sasa kuadmitiwa huko, mi nikamwacha huko. Nikaenda nikamwacha huko, mi nikarudi nyumbani. Sasa kukuja kumuona hii siku ingine, tukaongea vizuri na akaniambia ukirudi nyumbani salimia watoto. Mimi nikarudi nyumbani. Kukuja kesho yake, baba nikuta na yeye amekufa. Sasa nimebaki sina wazazi. Wamekufa wote. Sasa nimebaki na bwana sasa na watoto. Sasa mimi niliendelea tu na kukaa na kuendelea tu na kufulia watu manguo. Juu nimeona sasa mashida sasa hapa mahali imefika, shida zimezidi. Nilikuwa nasema labda huyu mwanaume nikimnunulia pikipiki, mashida zitapungua kwa nyumba. Sasa ndio zimezidi zaidi. Nikaendelea tu na kufulia watu manguo. Sasa hiyo sasa imefika mahali niko na mimba ya huyu mtoto. Huyu mwenye nimeshika. Niko na mimba ya huyu mtoto. Ninatoka kwangu asubuhi, mimba ikiwa na miezi 7. Naenda huko Kasarani kufulia watu manguo, huko Seasons. Sasa hiyo niko na mimba. Nimechoka lakini inabidi tu niende nikafanye kazi. Nikaenda nikaanzia kazi huko kufulia watu manguo. Huku nimechoka na mimba. Sasa kuna siku moja nilitokaga asubuhi, nikaenda. Nikaacha huyu bwana wako na msichana wangu. Kwenda kazini, kurudi nirudi kitu kama saa 10 hivi, saa 11. Kukuja, nikakuja tu venye nilikuwa nimeshazoea, nikakuja nikasukuma mlango kuingia. Mimi venye niliingia, niliwakuta wako kwa kitanda wako uchi na baba yake. Mimi nilistuka, ilibidi nisikie kama nakufa. Mimi nilianza kulia na kupiga nduru. Venye nilipiga nduru, kuna huyu jirani alikuwa hapo akaanza kutoka, wakaniuliza ni nini. Nikamwambia, mimi hebu kujeni muone kenye nimepata kwa nyumba. Ndio wakakuja. Penye walikuja wakakuta bwana na mtoto sasa ndio wametoka kwa kitanda, sasa amekaa hapo chini. Sasa mi nimechanganyikiwa, nashindwa nitafanya nini. Yaani hapo nasikia mapigo ya moyo, yani nasikia ni kukufa na kufa, ni kustuka. Lakini huyu msichana nilikuwa nimeanza kuona dalili mbaya juu huyu msichana alikuwa ameanza kunitukana. Saa zingine nikimuongelesha, ananiongelesha rude.
Sasa amefika miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 16.
Yaani hiyo wakati walikuwa kwa hiyo tendo kama ko?
Ako na 16. Anaanza kunitukana, nikimuongelesha kitu ananijibu vibaya. Na juu sasa bado mimi niko na stress bado za babake venye ananifanyia, mimi inabidi ninyamaze. Saa zingine nikikuja, anaanza kuambia babake, anaanza kumwambia, hebu imagine sasa ndio mama anaingia kutoka asubuhi, sasa ndio anakuja. Nimfungulie ama niachane na yeye? Sasa hiyo niko nje. Ananifungulia. Mimi naingia tu najikaza tu kwa shida. Sasa hiyo siku ndio sasa nikawakuta wako uchi. Mimi nilianza kulia. Landlord akakuja akaniuliza ni nini. Nikamwambia nimewakuta wako uchi na wako na babake kwa kitanda. Sasa baba huyu landlord akauliza bwana, mbona unafanya hivi na huyu mtoto ni wako? Hata kama hujamzaa bado ni wako. Juu umeoa huyu mwanamke, mbona unafanya hivyo?
Huyu mwanaume alisema kuliko huyu mwanamke atoke, kuliko huyu msichana aende, huyu mamake ndio nataka atoke aende.
Mm.
Na hapo hapo akaanza kunirushia nguo zangu nje, wakiniambia nitoke niende. Wakanirushia nguo zangu hapo nje na wakaniambia nitoke niende. Mpaka msichana alikuwa ananitukana ananiambia ati ile siku ataniona huko ataniua.
Mm.
Ilibidi nichukue nguo zangu. Majirani wakaniambia huyu msichana wako kulingana na mahali amefika, huyu msichana wako hata anaweza kukuwekea hata sumu ukufe.
Eh, na juu pia ni mdogo, hafikirii bado kama mtu mzima.
Juu ni mdogo, juu ni mdogo. Sasa mimi ilibidi watu wakaniambia chukua tu nguo zako, hizo zenye amekurushia utoke uende.
Mm.
Saa hiyo hata vitu zenye zilikuwa kwa nyumba zote wamekatalia huko ndani. Sasa mimi natoka tu na zenye nimerushiwa hapo.
Mm.
Mimi ilibidi tu nichukue watoto wangu, na kulikuwa na msichana anakaa huku Naivasha. Huyu msichana nikampigia simu nikamwambia mimi nimeshindwa na maisha ya huku juu nimekuta baba na mtoto na mtoto wangu kwa kitanda. Na venye nimemuuliza mbona anafanya hivyo, amesema heri mimi nitoke niende, nimwache na huyo msichana.
Mm. Eh.
Ilibidi nitoke na nikajitayarisha nikakuja Naivasha.
Mm.
Ikabidi niwaache na yeye.
Mm.
Sasa venye mimi niliwaacha, mimi nikakuja huku. Nilikuja Naivasha, sina kazi, sina kitu yoyote, niko na watoto watatu.
Mm. Sasa huyo unamhesabia huyo msichana kwa hao watatu?
Hapana, nikihesabu huyo ni wanne.
Mm. Mm.
Sasa wenye niko nao saa hii ni watatu, huyu hata simuhesabiki tena. Sasa nimekuja Naivasha, sina kitu yoyote, sina pesa, sina nini.
Mm.
Nimekuja kukaa kwa huyo msichana. Na huyo msichana anafanya kazi hizi za kujiuza usiku.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye hataki mizigo. Huyo msichana tulikaa na yeye, lakini ilifika mahali akaniambia sasa toka uende.
Mm. Mm. Uende.
Juu wewe mwenyewe hauna kazi, hauna pesa na uko na hawa watoto.
Mm. Mm.
Mimi nitakuweza? Mimi mwenyewe watoto wangu nimewapeleka ushago kwa mamangu. Kwa hivyo mimi siwezani na mizigo yako.
Mm.
Na yeye akanifukuza.
Eh, sasa hiyo unakaa
Sasa sina mahali pa kukaa.
Mm.
Inabidi tu niende. Saa zingine mtu akinionea huruma, naenda nalala na watoto wangu huko kwake.
Mm.
Asubuhi ananiambia nitoke niende. Inabidi nishinde nikizunguka na watoto kwenye jua.
Eh.
Sina pesa,
Mm.
sina nguo, nilifukuzwa bila hata nguo. Nguo tulikuwa kila mtu alitoka na mbili mbili.
Mm. Eh.
Sasa ikabidi sasa huyu msichana anifukuze. Mimi venye amenifukuza, sina mahali pa kuenda, sina nyumba, sina chakula, sina kazi.
Mm.
Sasa inabidi saa zingine, kama saa zingine tuko huko usiku, saa zingine kuna mahali naendaga kulala huko chini. Kuna uzagwa mugoka, kuna kuwaga na vibanda zinakuwaga huko chini. Naenda natandika gunia, nalala na watoto wangu hapo mpaka asubuhi.
Eh.
Sasa inabidi saa zingine hawa wasichana wangu hawa wakubwa nawaachia huyu mtoto. Inabidi mimi niende nikajiuze, hata kama nitapata 100 au 200.
Mm. Mm.
Ndio at least asubuhi watoto wapate hata chai, ama huyu mwingine apate hata pampers ya kumfunga.
Mm.
Sasa mimi maisha imenifika mwisho. Mimi nasikia yani sijui hata niseme nini. Mimi mahali maisha yangu imefika, naona maisha yangu imefika ukingoni.
Mm. Mm.
Yani imefika mahali yani kama kuna mtu anaweza nichukulia hata hawa watoto, kama ni mimi nikufe tu, lakini hawa watoto nisiwache kwenye shida.
Mhm.
Juu mimi ilifikaga mahali mpaka nikiwa kwa huyo mwanaume niliangukaga kwenda kupelekwa hospitali, nikaambiwa niko na pressure na niko na sukari. Juu ya kila saa kila saa ma stress.
Mhm. Oh, pole.
Nafikiria sina mtu wa kunisaidia, sina kitu yoyote.
Mm. Pole, usi give up.
Mimi nashindwa nitaanzia wapi.
Mm.
Yaani kama ingewezekana mtu mwenye anaweza chukua watoto awachukue tu, akae na wao.
Mm. Mm.
Kama mimi nitakufa, nikufe tu peke yangu.
Pole. Pole, usijali.
Juu mimi nimejaribu kuolewa imeshindikana.
Mm.
Ni kama Mungu hakuwa amenibarikia kuolewa. Nimejaribu kufanya mazuri lakini bado naonekana mimi ni mbaya.
Pole, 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 pole. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kama ni huyo mtoto na yeye, huyo msichana wangu na yeye amenigeuka. Ameanza kunitukana.
Inauma.
Ameanza kunifanyia madharau. Sasa mimi mpaka nashindwa.
Oh, pole.
Nitafanya nini? Nitaelekea wapi? Hawa watoto nitawapeleka wapi? Sina wazazi wenye naweza sema naweza wachukua niwapeleke. Sijui ndugu yangu hata mmoja.
Na pia wanafaa waingie shule.
Na watoto wanafaa waende shule. Hata mmoja ako form 1. Kuna msichana ako form 1 na huyu mwingine ako class 6. Na wote hawasomi. Ilibidi masomo isimame. Juu sina pesa, sina mahali pa kuishi. Sasa unashindwa hata watoto watasoma aje? Sasa mpaka huyu mtoto wa form 1 inafika mahali anaanza kusema yeye atajiua. Juu kama ati maisha atapitia hii maisha yenye napitia, afadhali tu akufe.
So, yaani ameona maisha yako ni
Sasa yani ameangalia akaona venye maisha yangu nateseka. Watoto wameshaanza kujua mpaka naendaga kujiuza. Imagine nawaambia wanishikie huyu mtoto niende nikajiuze. Na ni mbele ya watoto. Na inabidi tu wanishikie juu wako na njaa. Sasa mimi mahali imefika, mi kwa kweli maisha nimeshindwa na maisha kabisa.
Pole.
Mi maisha imenifika mwisho. Yaani kama ingewezekana tu patokee tu mtu achukue tu hawa watoto. Mimi nibaki tu peke yangu. Kama ni kukufa tu nikufe.
Oh.
Nikufe nikiwa peke yangu. Kuliko venye naona hawa watoto wangu wanateseka. Yaani sifurahi venye watoto wangu wanateseka.
Usifikirie mambo ya kifo. Usi give up.
Imefika mahali mpaka kabisa naona hakuna haja juu nimejaribu kuolewa lakini marriage ndio hiyo. Nimejaribu kabisa hata kufanya mazuri, kujaribu na njia yote ati ndio ndoa yangu isimame, ndio hata tuweze kujipanga na huyo mwanaume, ndio hata maisha yetu yaende vizuri, tuweze kulea watoto. Lakini ameona yote haifai.
Pole.
Kurudi kusikia kumbe huyu msichana wangu amempea mpaka mimba.
Mpaka saa hii uko na mimba.
Saa hii ako na mimba saa hii.
Kwa hivyo amemuoa.
Na wameshahama wamerudi Tanzania. Wamerudi Tanzania. Sasa nashindwa huyo msichana hata ataenda kukula shida huko Tanzania yenye nilikula tu atapitia hata yeye. Sasa ndio najiuliza hata watoto wengine bado nao tena watapitia hii maisha tena.
Oh, pole. Kila kitu itakuwa sawa.
Mimi nimefika mahali nimechoka. Mimi nimechoka. Nashindwa venye nitafanya. Nashindwa venye nitafanya.
Pole. Na labda mtu anataka kujitolea asaidia watoto atakupata namna gani? Kwa unaishi wapi hapo Naivasha?
Mimi sina mahali pa kuishi.
Oh, wewe ni mtu wa kutembea tu, ukipata mahali una.
Mi ni mtu wa kuzunguka tu. Mungu akinipea mahali pa kulala, nalala. Kesho asubuhi nafukuzwa. Inabidi nitoke tena niende nitafute mahali pengine. Ikikosekana, nalala kwa vibanda. Nataka kulala kwa vibanda huko chini. Kuna uzagwa mkoka huko kuna vibanda. Sasa naendaka kulala huko. Asubuhi kukikucha, mimi natoka na watoto wangu, tunazunguka mtaani. Au saa zingine watoto saa zingine kama saa hii wameenda kuokota mzari, maplastic, wanaenda wanauza.
Oh, mnakaa tu na watu kwa hizo vibanda.
Nakaa na watoto kwa hizo vibanda, tunakaa wote hapo kwa vibanda. Sasa kama saa hii mchana, wanaendaka kuzunguka, wakitafuta hizo maplastic. Wakipata wanapeleka wanauza. Ikipatikana hata kama ni 100, tunapata kitu ya kula.
Ai, pole. Na labda uko na simu, mtu akitaka kuongea na wewe?
Namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0796 43 74 82. Inaleta jina ya Martha Nyawira wa Mwea.
Aha. Ni sawa sawa. So, labda advice yako tu mmoja kwa wasichana wadogo.
Wasichana wadogo.
Ambao bado hawajakuwa watu wazima, hawajui wafanye nini.
Oh.
Labda advice.
Mimi naweza waambia wajiangalie sana kwenye hizi ndoa za mapema. Wasikuje kupatwa na shida yenye mimi ilinipata juu kama sio vile niliingizwa kwenye hizo ndoa za mapema, singepitia mashida kama haya. Alafu tena bado naweza ambia wazazi wasikai lazimisha wasichana wao kuolewa na mtu. Wacha tu mtu ajichagulie yeye mwenyewe.
Okay.
Alafu Saa zingine mtu anakuwa careful na mwenye anamuoa bado. Saa zingine unachunguza kwanza tabia za huyo mtu. Usiende tu kuolewa tu haraka haraka hivyo kama vile mimi niliolewa haraka haraka. Juu mimi ningekuwa nimekaa na huyo mtu, at least ningekuwa nimesoma soma at least tabia zake. Lakini sasa ni ile tu tulionana hata wiki haijaisha na tumeshaoana. Sasa hiyo ndio inafanya hizi vitu zote zinanipata. Na tena mimi kitu yenye mimi nalaumu sana, na mimi nalaumu sana, nalaumu mamangu. Juu mamangu kama sio yeye alinipitisha hizi shida zote, mimi sasa ningekuwa nahangaika na hawa watoto hivi. Kwa hivyo mamangu mimi yani namlaumu sana, asilimia kubwa nalaumu mamangu. Hata huko mahali, hata kama ako huko kaburini, mimi lazima tutaenda tukukesi na yeye mbinguni. Juu hizi mashida zote napitia ni yeye.
Oh, pole pole.
Nipitia hizi mashida.
Pole pole. Pole, usilie, nyamaza. Yeah, so guys, that has been our story. See you on the next one. Bye bye.